Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kutengeneza sabuni ya maji, video hii basi inakufaa na ifuatilie mwanzo mwisho, unaweza ukasubscribe pia. Hatua ya kwanza nitaandaa vyombo kwa ajili ya kutengeneza sabuni yangu ya maji nzuri na nzito. Kuna maji yanaonekana, kuna jaba la kufanyia mkorogo, kuna mti wa kufanyia mkorogo pia. Lakini ukiangalia huku pembeni niko na malighafi, kuna sulfonic acid, kuna soda ash, kuna preservative, kuna citric acid, kuna soda ash, kuna siles, kuna perfume, lakini pia kuna chumvi. Kwa hiyo twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi ni Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kumbuka kusubscribe kwa sababu nakuletea makala kila siku ya kukuwezesha kujiajiri pia na ujasiriamali. Hatua ya kwanza nitachukua chumvi, nitaimimina kwenye jaba, jaba tupu. Ndani ya jaba hakuna chochote. Usije ukatanguliza maji. Kuna watu wanakosea formula alafu baadaye wanalalamika sabuni inatoka tofauti na jitenga na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha jaba liwe tupu na utamimina chumvi kama inavyoonekana hapo. Kumbuka hiyo unaweza ukafanya popote, ukamiliki kiwanda chako na kutengeneza sabuni za maji kisha kuzitafutia masoko pia. Lakini baada ya hapo nitachukua siles au unga roll, nitamimina pamoja na chumvi. Kwa nitakoroga mkorogo huu kwa pamoja. Mkorogo wa chumvi pamoja na siles utaungana pamoja na bila kuweka maji yoyote. Nitakoroga kwa muda wa dakika kadhaa. Kwa ambao nataka vipimo basi kitabu hicho hapo. Nafikiri unaweza kuona kuna kitabu hicho cha ujasiriamali ni ajira, kina mafunzo mbalimbali, sabuni za miche, sabuni tiba, mafuta ya mgando, sabuni za maji na bidhaa zingine nyingi. Kwa hiyo nikukaribishe na kukualika sana katika chaneli hii ya kujifunza utengenezaji mbalimbali wa bidhaa za viwandani. Baada ya hapo basi nitaanza kuweka maji lita 1 kila baada ya dakika 3, huku nikiendelea kukoroga. Nikipata matokeo mazuri basi ninaongeza maji, naendelea kukoroga. Kumbuka ukorogaji ni kuelekea upande mmoja, usibadili uelekeo. Kwa hiyo formula nzuri ni ya kukoroga kuelekea upande mmoja bila kubadilisha formula. Baada ya kupata matokeo mazuri pia ninaongeza jegi moja la maji, naendelea kukoroga. Unataka vipimo, chukua kitabu hicho hapo au nipigie simu kwenye hizo namba zinazoishia na 71, nitakuunganisha na madarasa yangu ya WhatsApp ili ujifunze mbinu mbalimbali za kutengeneza sabuni ya maji pamoja na kutengeneza bidhaa zingine nyingi za viwandani. Na ukitaka pia niwe mwalimu wako kukuelekeza, karibu, hujachelewa bado. Nafasi bado ipo, utaingia kwenye madarasa nitakufundisha. Kwa makini hapa. Baada ya mkorogo wa siles na chumvi na uweka pembeni, then ninachukua ndoo nyingine ndogo au chombo kingine kidogo kina maji lita 2, huku ninamimina soda ash pamoja na sulfonic acid. Namimina pia sulfonic acid. Kumbuka kuwa nakuwa na mikorogo miwili, kuna mkorogo wa sulfonic acid ambao una soda ash, lakini kwenye jaba kubwa ambalo litabeba mkorogo wote kuna chumvi pamoja na siles au Texapon. So nitakoroga vizuri ili kupata matokeo mazuri. Baada ya kupata matokeo mazuri basi nitasogeza ule mkorogo wangu karibu ili niendelee kukoroga, lakini ule wa soda ash pamoja na sulfonic acid nitaumimina kwenye ule mkorogo mkubwa au kwenye kile chombo kikubwa ambacho kitabeba mkorogo wote. Kumbuka una uwezo wa kutengeneza hata ukiwa nyumbani na ikawa ni fursa kwako na ukajiajiri pia. Chukua kitabu hicho hapo kitakusaidia. Lakini karibu kwenye madarasa yangu ya WhatsApp pia utajifunza bidhaa nyingi nyingi sana. Ninaanza kuweka glycerin. Hii ni glycerin, lakini hii hapa pia ni CDE kwa ajili ya kulainisha sabuni yangu, hata kuto kupausha pia. CDE pia inaleta uzito, ni soap booster pia. Yes, baada ya kuweka CDE nachukua malighafi nyingine ambayo ni hii hapa ni preservative. Natumia mbili, natumia sodium benzoate pamoja na citric acid. Hii hapa pia ni citric acid kwa ajili ya kuhifadhi sabuni yangu isiharibike. Kumbuka hata wewe unaweza ukajifunza, karibu ujifunze, ununue kitabu au nikufundishe kwenye madarasa yangu. Ninaweka orange flavor, orange smell. Hii ni perfume nzuri kabisa ya orange ambayo inanukia vizuri kwenye sabuni yangu. Hata mteja ana uwezo wa kuoshea vyombo sabuni hii na isiwe na athari zozote. Baada ya kumimina hivi vitu vyote, basi nitaendelea kuongeza maji mpaka zitakapotimia idadi ambazo nazikusudia kwenye utengenezaji wa sabuni yangu. Kwa hiyo Nikualike karibu kwenye madarasa ya kijasiriamali ujifunze zaidi. Usisahau kusubscribe pia kulike na kushare.